Jinsi gani ujasiriamali unavyohusiana na nidhamu ya fedha? Nidhamu ya kifedha mimi huwa naiongelea kwa namna tofauti. Watu wengi wanafikiria nidhamu ya kifedha ni namna gani unaweza kudhibiti pesa yako kukaa mfukoni ikae kwa muda mrefu. Mimi niko tofauti. Kwa mtu unaanza biashara, huna muda wa kutunza hicho 10,000 chako, kila 200,000 chako, kimilioni 1 chako. Ukikitunza hakikui. Nidhamu ya kifedha ni pale ambapo unaamua kwamba situmii fedha yangu kwa matumizi mengine yoyote tofauti na kuifanya biashara yangu kwa bora. Kwa maana gani? Ukipata pesa hauendi kuitawanya, si wewe ndio unaanza kusaidia ndugu ukoo mzima, unaanza kusaidia kila rafiki. Ukifanya hivyo utapotea, pesa yako itaisha. Nidhamu ya kifedha kwenye biashara, especially mtu anayeanza, nidhamu hiyo ni wewe kuwa na pesa ambayo pesa yako yote haufanyii jambo lolote zaidi ya kuweza kuinvest kwenye biashara yako na kuifanya kuwa bora. Make sure unakuwa unainvest kwenye biashara yako all the time ikue. Sio leo umepata hela kwenye biashara unaenda kuanzisha biashara nyingine. Sio leo umepata biashara unataka kufanya matanuzi, unataka kuenjoy, kufurahia. Unafurahia huna milioni 100 kwenye akaunti yako. Hakuna haja ya kufurahia. Unafurahia kitu gani? Utapumzika siku ukiwa na hela nyingi ambazo wewe mwenyewe hujawahi kuzifikiria. Benki ndio nasema yes. Pesa yako usitumie kwenye matumizi mengine, lakini pesa yako itumie ikiwezekana yote kwenye kuinvest kwenye biashara yako. Kwa maana ya kwamba kwenye kujifunza, kwenye kutafuta vifaa ambavyo unatakiwa kutumia, kwenye kutengeneza biashara yako, kama ni duka, kama ni ofisi, kutengeneza mazingira sahihi ya kufanya delivery. Huko ndiko biashara yako, pesa yako inatakiwa iishe. Yaani hakikisha mfukoni mwako hela inaisha, lakini inaishia kwenye biashara. Unakuwa na hela mfukoni unasema mimi hivi hivi tu Mungu atasaidia nikue. Hamna, huwezi kuwa. Utadumaa hapo na biashara yako itakaa hapo, utastawi. Kwa hiyo hela unayoipata kwenye biashara yako invest hapo hapo. Kwa mfano mmoja huwa anapenda kutoa, utajisikiaje wewe umeoa mwanamke alafu pesa ambayo anakupa mume wako badala ya kuitumia kwako binafsi ama kwenu kwa ajili ya ukuaji wenu kuwa bora, unaichukua unaenda kumpa mwanamke mwingine au mwanaume mwingine nje? Unafikiri jamaa anajisikiaje? Hajisikii vizuri. Kwa sababu gani? Wewe unakuwa ni mtu mwenye roho mbaya. Biashara ziko vile vile, biashara zina wivu. Tena biashara zina wivu kama mwanamke. Wewe hawezi kuwa anakupa hela yeye, alafu badala ya kuwa bora wewe kwa ajili yake yeye, unaenda kuwa bora kwa ajili ya mtu mwingine. Tena bora hata wewe bora wewe, unaenda kumpa mtu mwingine. Ni hatari. Kuwa bora kwa ajili yake yeye. Biashara inabidi wewe uwe bora, jifunze, lipia course, lipia mentorship, lipia vitu kama hivi kujua. Ukishalipia vitu kama hivi kujua, sajili makampuni, sajili biashara, kuwa bora kwenye biashara hiyo. Jifunze kila siku, maliza hela yako kuifanya biashara kuwa bora. Hapo ndo tunaita discipline na nidhamu ya fedha kwenye biashara. Sio kwamba discipline na nidhamu ya fedha unakuwa na hela tu mfukoni, ukipata hela umeitunza mfukoni, haikui. Hiyo sio mbegu. Ila ukiinvest, ukirudisha kwenye biashara yako, hapo safi.